Wiki zangu za kwanza kwenye Wizara ya Ardhi, na Shirika la Nyumba ni shirika ambalo liko chini ya Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo nimekuja kuona kazi wanazozifanya huko, ule mradi wa 7-Eleven kule Kawe ambao ulisimama kwa muda mrefu, ambao kwa kipindi kile ulikuwa unatakiwa kugharimu shilingi bilioni 107. Huko mradi huu wa Morocco Square ambao ni moja kati ya miradi ya redevelopment, miradi ya kuchukua nyumba za zamani zilikuwa zinakaliwa na watu wachache kujenga miradi mikubwa ya kisasa. Lakini tumeona na mradi wa Samia Scheme pale Kawe, ujenzi wa nyumba za kuuzia ambazo wananchi wa Tanzania wanaweza kununua moja kwa moja, ambao mpaka tunavyozungumza umeshauza kwa asilimia kubwa, karibia nyumba zote zimekwisha. Sasa labda machache, moja ni kuipongeza Shirika la Nyumba, wamekuwa wakifanya kazi nzuri, muendelee kufanya kazi kwa moyo katika kuhakikisha sekta ya nyumba Tanzania inaboreka. Lakini la pili, ule mradi wa 7-Eleven uliokwama, tukubaliane kufika Oktoba, within the month of October uanze, sababu kuna pesa pale ambayo ni ya mkopo imelala, lakini vile vile kuna wananchi wengi wangependa kupata nyumba na ni eneo zuri, na kazi yetu nyinyi na sisi kama Shirika la Nyumba kuhakikisha watu wanapata nyumba. Lakini la tatu ni kuhakikisha mradi huu sasa wa Morocco Square unakamilika. Lakini mengine mawili madogo, moja kuhakikisha Samia Scheme inaenda mikoa mingine, hasa kwenye majiji makubwa yenye mahitaji makubwa ya nyumba. Pale Dodoma kuna mahitaji makubwa ya nyumba, Mwanza, Mbeya, Arusha kwenye majiji makubwa ambayo ndo yana population density kubwa na watu wana mwingiliano mkubwa na kuna sekta ya nyumba imekua kwa kiasi kikubwa. Hakikisha mnaenda huko ili kutengeneza sura kwamba Samia Scheme sio ya Dar es Salaam peke yake bali ya nchi nzima. Ila pili, nyinyi mnafahamu pressure ya nyumba za National Housing. Hata waziri ameteuliwa naye ana pressure ya watu wanaohitaji nyumba. Hizi redevelopment, hebu muhakikishe mnatengeneza mpango wa kuwa maeneo yote. Tunataka kuona ile Upanga, ile city center ikiwa na nyumba. Wale walikuwa wanajenga miaka ile ya 70 na 60 zile nyumba za ghorofa tatu, walikuwa wanajenga kwa population ya Tanzania wale milioni 9 wakati wa uhuru. Leo tuko milioni 61, tungetegemea kuona redevelopment inafanyika kwenye maeneo ambayo sio na tabu sana ya kutafuta nyumba. Lakini mna mpango mzuri wa ubia, muangalie ulipofikia, muupime, muangalie, muendelee kuwa entice watu ambao wana uwezo wa kifedha, kwa sababu hatuwezi kuendelea wenyewe ndani ya taifa kwenye sekta ya nyumba kutegemea mitaji ya ndani au kutegemea mikopo ya mabenki. Wako watu wana mitaji, lakini hii inaenda pamoja na sera ya ardhi ambayo tunaifanyia marejeo pale wizarani, ili tuhakikishe tunakuwa na sura nzuri ya umiliki wa nyumba, ili watu wenye mitaji yao ndani na nje ya nchi waweze kuja kumiliki nyumba, waweze kupanga nyumba za National Housing ili muongeze portfolio yenu ya investment. Lakini kwa hayo yote niseme tunawapongeza sana.